Ya, niliwaambia maGen Z wa Central na Rift Valley anawachezea na nyinyi husikii. Kwa sababu gani? Huyo jamaa wa remote charger, huyu jamaa wa kucharge kichwa, juzi alikuwa Central akaenda Nakuru, alikuwa kwa public kwa market, akafungua ujenzi wa hiyo market bila aliongea kwa public. So kuona Gen Z yoyote akipiga kelele bila wanapiga kelele Nairobi, bila wanapiga kelele kwa social media. Sikuona Gen Z yoyote akitupa maneno "Ruto must go", bila wanapiga kelele Nairobi, bila wanatupa kelele kwa social media. So na means Gen Z ya Kenya mzima tu iko tu Nairobi. Nairobi ndio kwa kelele hizi sana. So ujue Central, ujue Rift Valley na Central wako pamoja na huyu jamaa na wanamsupport kama president wao, walichagua, waliamuka asubuhi na mapema. So nyinyi maGen Z wengine, pigeni kelele, pigeni nduru, andamaneni Januari to Januari, sawa. Kitu yangine, Bela alifungua ile market, kuna maneno zaliongea huko akisema tunataka amani Kenya. Kuna wale ambao wanasponsor au vijana kama Gen Z kutoka nje, ni companies hiyo inaita Ford something. All of them wamesema waGen Z wa huko wamenyamaza, wapigi koyoi, wapigi kelele, wapigi nduru kama wale maGen Z ya Nairobi na wale wako kwa TikTok na Twitter na Instagram na FB na WhatsApp na YouTube, vile wanapiga kelele. So mi nauliza nyinyi maGen Z wa Nairobi na wale wa social media, utapeleka Ruto wapi? Utapeleka Ruto wapi? Wacha hii Tuesday tuone hiyo maandamano itakuwaje. Utaona bila utaibishwa na hii maandamano. Ngojeni uone, ndio utajua hii vita si bila unafikiria. Haya, nisikieni hii video.
Unyenyekevu. Vijana wetu wa Kenya, tafadhali msikubali ati watu wafanye nchi yetu iwe ni nchi ya kupigana, ya kuharibu mali na ya fujo.
Hiyo ni kelele unatuambia.
Tutaweka amani sisi wote.
Kesho tuko na wewe.
Wangapi wanasema tuweke amani katika taifa letu la Kenya?
Kesho tuko na wewe.
Hiyo ni sauti ya Nakuru.
Kesho tuko na yeye.
Nakuru wamesema hatutaki fujo, hatutaki vita.
Nikikwambia Gen Z people ni watu wajinga, ni stupid. Unagani danganya. Si unasikia mwingine hapa anapiga kelele hapa, "Kesho tuko na wewe," na yeye iko na yeye hapo. Sina vile unabebana ufala hapa. "Kesho tuko na wewe, utaona," na sako hapo. Sako hapo, hiyo kitu unataka kufanya kesho, so ufanye hapo. Tukutambue. Kwani kesho unangoja nini? Hmm? Kesho tuko na wewe. Hiyo ni yako. Angalia ujinga maGen Z wako nayo. Ufala tupu. Hapo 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 ndo unafaa upige kelele mpaka yeye mwenyewe address watu. Hana time ya kuaddress watu. Ajue kumbe nyinyi uko serious. Yes, ukimpigia kelele anajua hawezi address watu. Anajua nyinyi uko serious. Lakini kesho tuko na wewe na uko na yeye hapo. Sasa kesho utampata wapi? Na time ndio hiyo umempata hapo. Gen Z wengine unachezewa akili. Hii ni ufala ambao iko hapo, unachezewa akili. Na warudia. Na hakuna kitu pale. Gen Z hakuna pale nyinyi unaenda. Hii movement yenu imekufa. Imekufa. Zikeni bwana. Anzeni kufanya matanga mapema. Hii imekufa, hakuna mahali unaenda.